Amen. You know,
Unajua
when a make a lamp,
unapoifanya taa kuna siri ambayo shetani anajificha, anaificha,
there's a secret that the devil is hiding. And that is I mean, amefichwa.
amefichwa. Okay,
And that is to refill it.
ni pale kwenye kuijaza tena.
Amen.
Amen.
Because the scripture says the foolish virgin,
Kwa maandiko anasema wanawali wapumbavu, amen,
amen, they didn't have oil,
hawakuwa na mafuta,
but they trimming their lamp.
lakini walitengeneza taa zao.
It means they were working for the while.
Inamaanisha walikuwa nayo zikiwaka kwa kitambo,
But when the midnight cry come,
lakini kelele usiku manane ilipokuja,
the light gone out.
taa ilikuwa inazimika.
Why?
Kwa nini?
They didn't have take the extra oil.
Hawakuchukua mafuta ya ziada.
And we know the extra oil is the seven thunders.
Na tunajua mafuta ya ziada ni ngurumo saba.
Amen.
Amen.
That's why the prophet says, they say the dynamics of the church, of this church, will be a refilling of the Holy Ghost.
Ndio maana Biblia inasema nguvu za kuendeshea za kanisa, za hii kanisa itakuwa ni kujazwa tena kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Yes, it was okay.
Ndio ilikuwa sawa, lakini usiku wa manane tunahitaji kujaza nguvu za kuendeshea ambayo ni kujazwa tena kwa Roho Mtakatifu.
But in the midnight, we need the dynamics, which is the refilling of the Holy Ghost. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
You say, I have the Holy Ghost.
Unasema na Roho Mtakatifu?
Yes.
Ndio,
But you need the refilling.
lakini tunahitaji kujazwa tena kwa sababu za kuendeshea za hili kanisa itakuwa ni kujazwa tena kwa Roho Mtakatifu.
Because the dynamics of the church, it will be the refilling of the Holy Ghost. Amen.
Amen.
The prophet says, we have worked in a small measure.
Na Biblia inasema tumeifanyia kazi kwa kiwango.
Wesley small measure.
Wesley kiwango kidogo, Wesley kiwango kidogo, Pentecost kiwango kidogo, lakini kufikia wakati huu, amen, sio kiwango kidogo.
Luther small measure. Pentecost small measure. But when we reach this time, amen, not small measure. He said we have worked in a small measure
Amesema tumeifanyia kazi kwa kiwango kidogo,
while the headstone is coming down to unite with this body.
wakati jiwe la kifuniko linapokuja kuunganika na huu mwili, lakini wakati kile kichwa na mwili vinapounganika pamoja, ile nguvu kamilifu ya Roho Mtakatifu itainuka.
But when that head and the body unite together, the full power of the Holy Ghost will raise up. Oh my. We are here, brother.
Tuko hapa ndugu, nguvu kamilifu ya Roho Mtakatifu itainuka tena.
The full power of the Holy Ghost will raise up. Amen. And that full power will raise every sister.
Amina. Na hiyo nguvu kamilifu itamuinua kila dada, itamuinua kila ndugu.
Will raise every brother. I want to tell you, this power, you will not deny.
Nataka niwaambieni, hii nguvu hutaikataa, hutaipinga, kwa sababu ni nguvu inayokuja na nguvu, inayokuja na nguvu ya kukupeleka kwa lazima, kuchukua kwa lazima.
You will not resist. Because this power come with the power. Come with the power to take you by force. Take you by force. This is the power to force you.
Hii ni nguvu kukulazimisha, unataka ama utaki, itakuja na nguvu.
If you want it, if you don't want it, it's come with the power. Amen.
Amina.
This is the power, brother, that will take you out from Laodicea.
Hii ni nguvu ndugu, ambayo itakuchukua utoke kutoka Laodikia, ikutoe Laodikia, ikuite utoke kutoka Laodikia.
Take you out. Call you out from Laodicea. It's the power of God.
Ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Amina.
You will not sustain. You will not apprehend this power to take you out, because you have the same material with this power.
Hutaistahimili, hutaizuia hii nguvu ya Mungu isikutoe, kwa sababu umetengenezwa kwa viwango vile vile na ile nguvu.
It's like the magnet.
Ni kama sumaku inapokuja chini utaenda tu, kwa sababu umetengenezwa na vitu vile vile ambavyo vinavutwa na ile sumaku.
When it coming up, you will go up. But the same material to go to the magnet. Hallelujah.
Haleluya.
That's why the Bible says, you shall receive power.
Biblia inasema tapokeeni nguvu, tapokea, ni lazima mtapokea nguvu.
You shall. It's must. You shall receive power. Amen.
Amina.
There's a people here.
Kuna watu hapa watapokea nguvu.
They shall receive power.